Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, na kama tunavyokufahamisha ni kwamba sasa tunaanza mjadala wetu wa kwanza. Kwa na mijadala yetu miwili na tutajitahidi kuweza kutumia muda vizuri kabisa. Na kwanza tutaangalia sekta ya filamu nchini Tanzania. Tutaangalia sekta ya filamu nchini Tanzania kwa sasa ipo katika hali gani, mipango ya hapo baadaye pengine katika kuboresha sekta hii. Jina langu ni Bernard James BJ, bado nipo na Abdalla Othman. Mara mwisho umeangalia movie za Kitanzania ni lini?
Mm.
Mwanzo mpaka mwisho.
Sikumbuki.
Okay. Karibuni sana kwenye kipindi. Nijue kwanza jina lako na jina la ndugu yangu hapo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Jonas Jafet, ni mwigizaji wa filamu.
Ndio. Sawa.
Ya, pia kwa majina naitwa ndugu Nicolaus, pia ni mwigizaji wa filamu.
Sawa. Mtu kwa mfano akikuuliza tu kwa ufupi kwamba game la movie au filamu za Kitanzania kwa sasa lipoje, unaweza ukamjibu vipi? Tupo wapi yani kwa sasa hivi?
Ya, kwa sasa hivi game la filamu linaenda vizuri kwa stage ambayo imefikia, lakini ni kutokana tu, it means kuna changamoto ambazo zipo sasa kwa mikoa yetu, mikoani sasa especially.
Huko mikoani ndo kuna changamoto.
Yeah. Yeah, tukiangalia game linaenda sana jijini Dar es Salaam ndo at least movies zinatembea sana, lakini kwa huku kwetu kutokana na nini, changamoto nyingi, vikwazo vingi vingi, masuala ya location na vigezo vingine ambavyo vinatupa changamoto sisi kama wasanii.
Lakini najua mikoani kuna vipaji vingi. Na vipaji vingi, unaona mtu kwa mfano anaweza akawa na kipaji huko akaondoka huko akaenda kule. Kwa nini wasiwekeze huku zaidi na wakafanya vizuri sana?
Okay. Wanaamini kwamba sanaa ipo kule na si mikoani. Kwa hiyo ndio maana hata unakuta msanii mwingine anatoka mkoani anaifuata sanaa kule.
Kwa nini mnaifuata sana da?
Mimi kwa maoni yangu, najua sanaa kwanza imekuwa na wanda mpana sana. Kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa ni wazi sana, kila sehemu popote ulipo unaweza ukapata nini? Ukawa umepata huduma ya maigizo hivyo. Tunaizungumzia kwamba watu wanatoka mikoani kwenda wapi kama Dar kwa ajili ya sanaa, ni kwa sababu support kule zinakuwepo, ila huku mikoani tulio wengi support tunaikosa kwa sababu ya kufanyaje, ya kupush kazi zetu.
Da.
Laiti tungekuwa tunapata support kwa usahihi, pengine hata huku mikoani tungekuwa tunaweza kuibeba jina la mkoa kuwakilisha nini kazi za sanaa.
Support gani ambayo inakosekana huku mpaka ifuate?
Support ambayo inakosekana kwanza, unajua sisi wasanii wadogo wadogo tunakuwa na changamoto nyingi, mfano labda kwenye budget za kuingia location, kazi mnakuwa nazo ndani. Sasa nitafikisha vipi baada ya kunandi, nifikishe vipi kazi yangu, na ikiwa sina nini, sina budget ya kuniwezesha kufanya jambo hilo.
Ndio.
Kwa ndio sababu pengine hatufanye, tunafanyaje, tunashindwa kufika kule ambako pengine watu wanatazamia tufike kwa wakati.
Lakini huku pia kuna matajiri na Wasukuma wana pesa kweli, za madini, za pamba, za nini, za samaki, eti za ng'ombe,
Za ng'ombe.
Watajiri wanaweza kuwa
za uganga.
wanawekeza kwenye sehemu zingine, lakini bado hawajaangalia wigo wa sanaa unavyoenda.
Pengine hamjashawishi.
Yeah.
Ya, ndio maana jukumu letu kuonekana au kufika Star TV, tunaamini kwamba ni sehemu kubwa na inafahamika East Africa pia.
Okay. Hivi kwenye utengenezaji wa filamu wakati ule, miaka hiyo, mimi nakuwa kwa naangalia angalia movie nyingi za kutisha tisha, sijui Nsichuka, Shumileta. Wakati ule watu walikuwa wanajaa kwenye mabanda ya video kwa ajili ya kuangalia hizo movie za aina hiyo. Lakini sasa hivi uchumi umekuwa kwa watu, watu wengi wanamiliki hizi TV na vitu kama hivyo, wana runinga ndani ya nyumba, lakini bado tunaambiwa Bongo Movie soko lake sio kubwa kiasi hicho, mpaka wengine wanaingia YouTube kwanza kuangalia vitu mbalimbali.
Okay.
Changamoto ni nini wakati huu? Wakati ule mambo yalikuwa magumu, lakini watu walikuwa wanajirundika kwenye mabanda ya sinema wanaangalia Bongo Movie. Sasa hivi shida imekuwa kwenye nini? Ubunifu umepotea kwenye Bongo Movie, stories zinajirudia.
Ubunifu upo, lakini changamoto imekuwa hivi, Wakati ule masoko yalikuwa ni mengi tofauti na wakati huu.
Mm. Okay.
Wakati huu masoko ni machache, ndio maana wawekezaji wameamua watoke, wasiwekeze kwenye masuala ya tasnia.
Mm.
Ni wachache ambao wamebezi sana kwenye masuala ya tasnia sana.
Okay.
Ndio maana unakuta masoko yamepungua, ubunifu wa wasanii pia umeshuka, kutengeneza kitu kipya kila siku.
Mm.
Yeah.
Sasa hivi naona watu wengi wanapeleka zaidi filamu zao yani kwenye tamthilia hivi kwenye TV zikachezwa kule kuliko zamani unaenda dukani unanunua filamu, unakuta zimerundikwa kweli kweli. Shida ni nini? Yani wameona kwamba huku labda mtu kuchukua of course tulianza kwenye kaseti zile alafu tukaenda kwenye CD, lakini sasa hivi CD mimi sizioni sana mtaani.
Niki ulikuwa na mkanda. Mm.
Tumeondoka kwenye soko hilo, tumehamia mitandaoni au tumehamia kwenye TV.
CD zipo, yani CD in short zipo, lakini
Kwenye vitoroli kipindi kile zilikuwa hivi.
yani CD zipo, lakini tukiangalia ndio maana ndio kama jinsi kiongozi alivyoongea kwamba
Kariakoo kule watu wamekamatwa sana kule mtaani.
ndio kama jinsi kiongozi alivyoongea kwamba vitu vinaenda vinapungua, pengine wasanii wanapunguza material na nini, lakini sasa hivi wasanii wengi wamebase kwenye swala mazima ya tamthilia.
Okay.
Mm.
Tamthilia na television ambazo zinakuwa zina at least zinawekeza kwao na wanaingia makubaliano nao, lakini kuna masuala ya CD ni wale sasa unakuta vijana kama sisi wachanga ambao tunapambana kutafuta connection sehemu nyingi tofauti tofauti, kutafuta wawekezaji sehemu nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha kile ambacho tuko nacho au talent ambazo tuko nacho, uwezo ambao tunao.
Nyie mna filamu sasa hivi mpya?
Yeah.
Mna filamu gani?
Filamu yetu sasa hivi inatembea kwa jina la
Taji la Moyo.
Taji la Moyo.
Taji la Moyo. Mmesha produce, ipo sokoni ama bado hamjaipeleka sokoni?
Bado haipo sokoni.
Kwa nini hamjaipeleka sokoni? Labda kuna changamoto au kuna kitu chochote ambacho mmekiona ambacho kimewakwamisha kufika huko?
Issue ni mfumo. Ya changamoto ni mfumo, lakini pia tuko kwenye process ambazo tunajaribu kuweka masuala yakae sawa ili iweze kwenda sokoni.
Na manake anayewatazama sasa inawezekana ni mara ya kwanza ameona pia kupitia kituo hiki, labda alishaona kupitia vitu vingine, lakini inawezekana akashawishika tu au akavutiwa.
Yeah.
Ndio maana nauliza pengine ni kitu gani ambacho sasa mnakihitaji yani kwenye hiyo filamu ili ifikie kile ambacho mimi na ndugu yangu tunakisema hapa, iweze kuwafikia watu na iweze kutengeneza faida.
Mi labda ambacho labda nakiona kwamba kwenye kazi yetu ambayo tumeshakwisha kuitengeneza, malengo ya kutengeneza kazi ni kwamba tufikishe kwanza ujumbe kwa watazamaji.
Okay. Ndio.
Alafu na kitu kingine, kwa sababu tunaamini sisi bado ni wachanga, ila bado tuna vitu vya kufanya.
Okay.
Tukafanya vitu tukaonekana. Kwa hiyo pengine kazi baada ya kuiweka kwenye media tofauti tofauti, basi kwa wadau wote wale ambao wanaweza kaiona ile kazi na kaona kweli hawa vijana kweli wana kitu cha kufanya, basi wanaweza kuangalia namna yote ya kusapoti.
Ndio, ndio.
Kama kuna wengine wanaweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wanaweza kusapoti kwa kuangalia, kusubscribe ile channel yetu na pia kushare na marafiki ili kwamba kazi iweze kufika mbali.
Ndio. Kwa ipo YouTube tayari.
Ya, ipo YouTube.
Mmeshaiweka YouTube kule.
Ya.
Okay. Basi kabla ya kusonga, pengine labda mngewaambia watu inapatikana kwenye channel gani YouTube kule, kwa sababu lengo si ni kusupport watu waweze kuwatazama na kuweza kupima kile ambacho mnatuambia.
Ya.
Kabla mimi na ndugu yangu tutaenda kule tuiangalie, alafu tukiwalika hapa siku nyingine tutaambia.
Ni ya mahaba hiyo eh?
Yeah, ni vitu vingi ambavyo, yeah, ni vitu vingi ambavyo vimegombea mle.
Taji la Moyo. Mtupe kidogo kwa kifupi inahusu nini?
Mahaba,
Yeah.
inahusu mahaba, pia maisha halisia ya mtu.
Okay.
Kuna comedy mle.
Comedy hapana. Comedy ambazo ziko mle ni chache.
Ah, okay.
Japo ni tuna watu ambao it means wanafanya kitu kama hicho, lakini comedy mule ni chache sana.
Okay.
Ina muda gani hiyo filamu?
Haina muda mrefu, ina mwezi mmoja sasa hivi.
Ah, okay. Na yani urefu wake ni 1 hour, 2 hours au umeweka version?
Hapana, ile kwa mfumo tulioingia nao, tumeangalia na soko jinsi linavyotaka
Okay.
Ndio, sahihi, sahihi.
lenyewe. Tumeingia na mfumo wa kutengeneza mfumo wa series. Sasa hivi tunazo ambazo zimeshapanda hewani, zipo episode 1 na episode 2.
Ah, okay. Ah, okay.
Okay.
So bado tuna episode 3 mpaka 5 na bado kazi inaendelea.
Makao yenu yapo hapa hapa Mwanza?
Makazi yenu.
Makao yetu ya kwa tunapatikana hapa hapa Mwanza. Maeneo yetu ni Kirumba pale.
Okay.
Ya na ndo tunapatikana. Channel yetu inaitwa Ni Yetu TV.
Okay, Ni Yetu TV. Kwa hiyo mtazamaji akiandika Ni Yetu TV YouTube anapata.
Yes. Anatupata.
Okay. Lakini si pale maanake mnahitaji subscription, mnahitaji views, mnahitaji nini ili kuweza kwenda duniani, si ndio?
Yeah.
Mna kikundi au huwa mnachukua tu labda Abdalla labda kwa sababu labda ana umahiri na nini na nini na nini mnatengeneza alafu inakwenda duniani?
Hapana, sisi tuna kikundi na ndio maana tulianza na hiyo.
Okay. So unaweza kuchukua ukaigiza kwenye uandishi wa habari. Vipi bro? Ehe.
Sisi tuna
Kwa mtengeneze mtu wakati mtu unayejua zaidi hiyo eneo yupo hapa, eh?
sahi kabisa, sisi tuna kundi.
Okay.
Kundi na ndio hivyo hivyo tumelibebea kwa hilo hilo jina kwa ajili ya kuweza kuwakilisha zile kazi zetu ambazo tunakuwa tunazitengeneza.
Ni Yetu.
Ni Yetu TV.
Okay, na kundi linaitwa hivyo hivyo?
Yeah, inaitwa hivyo hivyo.
Okay.
Ndio.
Nimependa sana hiyo. Sasa mtazamaji anayetazama kwa hivi sasa, pengine kuna kitu ambacho mnakihitaji kutoka kwake. Mkiseme hapa mnachokihitaji kutoka kwake mtazamaji wenu, kwa sababu mwisho wa siku soko liweze, kwa sababu mimi nikiangalia soko honestly, nakumbuka kipindi kile kina Kanumba akienda. Sasa mimi sijaanza kufuatilia kipindi kina, of course kina Kanumba ndo kidogo amepanda juu. Lakini mimi nakumbuka maigizo ya kipindi kile akina Pwagu na Pwaguzi, kina Mzee Jongo, kina Mzee Jangala. Mimi ndo kipindi kile na kina mzee nani yule alikuwa na nani hapa, bahati mbaya Mwenyezi Mungu ameshamchukua. Ndo nakuwa baadaye wakaja kina Mzee Small, kina Bichau, sio kina Mogo Mchungu, hivyo hivyo baadaye generation ya kina Katumba ni baadaye sana sana. Lakini at least kipindi kile movie ili shoot ikawa juu. Wanakwenda Kongo, wanakwenda Rwanda, wanakwenda wapi. Ili tufike huko na nyie sasa mfike huko kwenye kiwango hicho. Mnataka jamii ifanye nini?
Kwanza kuja kufikia kule bila support inakuwa bado.
Yes.
Kikubwa ni support ambayo inaweza katufanya na sisi tukafika wanda, tukachukua nandi wanda mpana wa maeneo tofauti tofauti.
Anayekutazama kwa hivi sasa kwa mfano, yupo nyumbani anatazama TV, akupe kwa mfano nyie Yetu TV, si ndio?
Ndio. Ndio.
Support ipi ambayo mnaitaka?
Okay. Sisi ambacho tunakiomba kwa wadau mbalimbali, mtu binafsi, tunahitaji na tunaomba pia kwa support yake ambayo anaweza akawa nayo kwa ajili ya kutuwezesha tunapokuwa tunaingia location, kwa sababu changamoto kubwa ni swala la location.
Okay.
Location huwa tunatumia gharama.
Location ni sehemu ya kwenda kushutia sasa.
Ya huwa tunatumia gharama.
Labda hotelini pale au wapi au ofisini.
Ya inamaanisha tukisema ya location inabeba vitu vingi, uandaaji wa kazi hadi kuja kuhitimisha ile kazi, inamaanisha huwa tunaandaa budget.
Okay. Okay.
Sasa kuna wakati unahitaji ufanye kazi kubwa, budget inakuhitaji kiwango kikubwa.
Ndio.
Sasa kwa uchumi wetu ambao tunakuwa nao unakuwa bado hautusupport. Kwa hiyo kwa wadau ambao pengine atuangalia hivi sasa, anaweza kaangalia namna akishaingia kwenye channel yetu kule na Ni Yetu TV akatupata.
Ni Yetu TV.
Pia kuna ushauri, maoni kwamba bana mimi naweza kuwashika kwa namna hii, pia na lenyewe tutashukuru Mungu.
Boss, mnahitaji mshikwe mkono kwenye kitu gani hasa? Yaani ingekuwa mimi mwandishi wa habari mtu umeniuliza support gani, ningesema naomba kamera mbili mpya. Naomba maiki tatu mpya. Nahitaji ka usafiri kadogo tu kakunifikisha hata Nyashimo. Haya, karibu.
Kule support kama vile alivyoongea ndugu yangu.
Okay.
Ya, alivyoongea ndugu yangu hapa, hiyo ndio support kubwa ambayo tunahitaji, lakini kuna swala zima la vifaa na vitu vingine, imani ni kupambana tu sisi. Ya, ila alivyozungumza ndugu yangu kazungumza kiufasaha zaidi na akaelezea kile ambacho sisi tunakihitaji kutoka kwa wadau. Anapopatikana mdau wa kuja kusimamia au kusupport kile ambacho tunafanya kwenye talenti yetu, basi inakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa mfano hii movie yenu mnaweza mkaficha, lakini mnaweza mkaniambia wala haina shida, kwa sababu tu ya mtu kuangalia sasa, hata kama ana support angalie support. Kwa mfano movie au ngoja tusiongelee hiyo movie nzima, ni kuitengeneza mpaka ikakamilika kabisa. Nimekaa labda sijui ile vikundi, nimefanya mazoezi, nimekwenda location, costumes na nini na kila kitu, editing sijui wapi huko, vyote mpaka movie inakamilika, vyakula kule ni kama shilingi ngapi filamu moja kwa mazingira ya huku mkoani?
Kazi
Sasa tuachane na Dar es Salaam huku.
kwa hapa mkoani.
Ndio.
Kwa hapa mkoani kwa kazi nzuri, ufanye kazi nzuri inaonekana kabisa. Almost unatenga kuanzia la milioni 3.
Milioni 3 walau.
Ya milioni 3 at least. Sasa ni hiyo ni at least kwamba kazi inakuwa inaonekana, lakini Ikitaka kazi ionekane kwa ubora zaidi almost kuanzia milioni 5 na kuendelea.
Okay. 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 Sawa. Wewe bwana, unajua hayo mambo?
Nafahamu ulivyozungumzia kuigiza, ulinikumbusha wakati fulani niliwahi kuigiza wakati huo shuleni, ndio nikacheka sana. Kimsingi hiyo episode bwana wewe, kuna kile
Uliigiza sehemu gani? Bwana ukenye.
nadhani ilikuwa riwaya Three Suitors One Husband. Niliigiza kile.
Ile nani riwaya ile tulisoma nafikiri form 5.
Yeah, niliigiza ile nilikuwa pale, nimesahau niliigiza kama nani. Sasa kwenye hiki ambacho mnakihitaji, of course mnahitaji subscription, watu waende kusubscribe pale na vitu hivyo. Huwa najiuliza jambo moja kwa ambao mnatengeneza hizi episode kwa mtindo wa episode, huwa mna tayari movie inakuwa mko nayo, huwa mnakata tu vipande, bwana hii ishie hapa, ama kila jambo linapoenda likishaisha ndio mnaanza tena kurekodi kingine?
Narudi tena location.
Tunakuwa tunayo story nzima.
Okay.
Ah, okay.
Na hiyo ni nzuri sana kwa sababu washangaa ile mwendelezo, ushapungua mwili, ushafanya nini.
Usikia kuna mtu katolewa, sijui nani tumtoe huyu hafai, tumrudishe huyu na vitu kama hivyo, kumbe tayari wanakuwa nayo.
Mlishawahi kuomba labda support sehemu nyingine yoyote kabla ya hapa ambapo mnakifanya kwenye Star TV?
Hapana, hatujawahi kupata support na sehemu yoyote kama tumefika kama tulivyofika sehemu hii bado.
Kwa hiyo hapa mnachokifanya nyie ni juhudi zenu tu nyie wenyewe kwamba sisi tunapigana pigana wenyewe mfukoni na nini na nini, tunajiongeza ongeza, tunaenda kushoot filamu, si ndio?
Ndio tunachokitumia mpaka sasa hivi.
Sasa ukiacha hiyo, kuna changamoto zingine ambazo mnaziona kwenye game hili kwa ushahidi wa hapa ambapo mnafanyia nyie?
Yeah, changamoto zipo. Maana yani kwenye swala zima la tasnia ya uigizaji changamoto zipo nyingi.
Ndio.
Ila tunapokuwa tunakutana changamoto ni lazima tunajifunza kupitia changamoto kwa ajili ya kuja kuimprove zaidi.
Okay.
Changamoto tunapokuwepo location kwanza. Kuna wazazi wengine, yani tunao vijana wenzetu ambao wako chini ya wazazi. Kijana ile talent alionayo anaiamini yeye.
Okay.
Mzazi pengine haiamini.
Okay.
Sasa kwa sababu ana wito wa kile kitu anachokifanya, mzazi kama mzazi muda mwingine anambana wakati sisi tunafanyaje?
Okay.
Tunamhitaji. Tunapokuwa tayari tumeshaingia location. Umeingia location, mtu unampigia simu uko wapi? Anakuambia bado kidogo na naona kidogo amenikabakaba, kwa hiyo naombeni kidogo nini uvumilivu. Na ndo sini namhitaji kwa wakati huo.
Ni okay.
Okay. Yes.
Kwa hiyo tayari mnakuwa mmepanga labda kwa siku mnaweza mkacheza labda episode labda nani sini labda 5, 6, ukajikuta mnacheza mbili kwa sababu ya changamoto hizi ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinakuwepo.
Okay. Ndio, ndio, ndio.
Na changamoto nyingine ni masuala ya location.
Okay.
Watu wengi wanaamini kwamba sanaa au za waigizaji ni wauni.
Yeah, sure.
Na hicho pia tumeshakutana nacho wakati tuko mitaani kwetu huko, kwambia hao ni wauni tu.
Okay.
Lakini tuwaombe pia kwa kuliona hili basi waweze kujifunza kwamba hawa ni vijana pia sanaa ni tuseme ni nini? Ni ajira, yani ni ajira.
Ajira, chanzo cha kipato kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunakuwa mtaani, tunaishi yale mazingira, tunajifunza tunaishi vipi mitaani, changamoto tulizonazo mitaani ni zipi, na ndio tunaanza kuzibeba zile kuzifikisha kwa jamii nzima ili iweze kufanyaje, iweze kuziona.
Okay.
Sasa mimi niwaombe moja kwa moja wazazi wanao pengine wananiangalia mpaka sasa hivi.
Ndio, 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 ndio.
Unaamini mwanao ana kitu, unajua kabisa anapenda. Kwa sasa hivi dunia imekuwa ni pana zaidi. Tuachie nafasi watoto waweze kufanya kile kitu ambacho wanakiamini kwa usahihi, kwa sababu wanakuwa wako chini ya watu na usimamizi ulio mzuri. Sisi pale tuna usimamizi mzuri kabisa, nashukuru Mungu, na tuna kwenye kikundi chetu pale tuna watoto wadogo watatu wako shule ya msingi.
Okay. Okay.
Lakini ambacho nilishukuru kwa wazazi wa hao watoto, kuna kitu pia alituongezea kwamba ni vizuri, lakini angalieni pia mnapokuwa nao watoto muongezee maarifa, wasi invest tu huko huko, ila wajue kabisa kwamba wana muda wao pia wa kuwepo shule.
Okay. Yeah. Sawa.
Umeona, hicho ndio kitu ambacho naomba wazazi.
Sasa nafikiri mngewapatia pia mawasiliano yenu, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tunaongea hivi mtu anakuambia bwana, mimi nataka kuigiza, mimi nataka kuigiza, mimi nataka kujiunga na kikundi, nataka kufanya hivi, lakini mawasiliano inakuwa ni shida.
Yes.
Sasa mimi siwezi nikawa wakala au huyu bwana anaweza akawa wakala, lakini nyie mpo.
Ila pia
Kama mtapenda kuwapatia namba, toeni namba zenu hapa, watu watafute, watatafuta pia kwenye kwetu nini Ni Yetu TV pia kwenye YouTube kule.
Ni Yetu TV. Yeah, Ni Yetu TV.
Haya, mawasiliano.
mawasiliano 06 12 58 63 61. Tutapatikana kwa hizo namba kwa urahisi zaidi unaweza kutupata kupitia hizo namba
Hebu rudia tena kwa sababu mimi mwenyewe sijaikariri hapa.
06 12 55
0612 55 63.
55 63 61.
Mmesema mpo Kirumba.
Tupo Kirumba.
Okay. Kuna jambo ulitaka kulisema hapo, ulitaka kusema nini?
Nilikuwa nataka kutoa fursa kwa vijana ambao walikuwa na talent kupitia kipindi hichi ambacho wanatutazama kwa sasa.
Okay. Ndio.
Vijana ambao wanawiwa kufanya kazi za tasnia ya sanaa, tunawakaribisha pia, tunawapa nafasi kwa sababu nafasi bado zipo huru na tunahitaji zaidi kupata vijana wengine wapya kwa ajili ya kukuza talenti zao, kwa wale ambao wanahitaji au kwa wale ambao wanaamini kupitia kipaji chao, sanaa yao. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusema.
Hebu irudie tena namba.
06 12 58 63 61.
Okay, nitaka kuuliza jambo jingine. Yale mambo yale
Hivi nani kwenye swala la kulia, yaani mpaka mtu alie mnafanyaje? Yaani hisia ulie unaweza.
Ni hisia tu. Mimi mwenyewe naweza nikalia hapo. Ukinipa dakika 3, dakika 1 nayatoa.
Unalia.
Ni kweli mtu akishindwa kulia wanamwekea vitunguu machoni ili machozi yatoke.
Hiyo ni hisia. Sasa hapo watauza ramani za vita.
Yaani swala kama hilo kwanza ni tunasema ni hisia.
Sasa ramani za vita nini?
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa mtu napenda sanaa kweli, lakini kwenye ukiniambia kwenye swala la kulia ilikuwa inanichukua muda sana. Lakini nikaona mimi ni nani? Mimi ni kioo cha jamii.
Ndio.
Kuna sehemu inanitaka nifanye hivyo, nitafanyeje? Kwa hiyo na nikajaribu kuibeba hisia ya kile kitu ambacho nakuwa napewa. Kwa sasa hivi hata sasa hivi ukiniambia ni lie, nitalia kweli kwa
Lia.
Safi sana.
sababu ni tayari ukishakuwa msanii.
Au wengine unaweza kukumbuka misiba ya nyumbani kwenu ili upate
Wakumbuka hata yule aliyekung'ata. Nitaka kuuliza kwamba yale mambo ya kuachana location au kugombana kwa sababu ya madeni. Vipi bado yapo?
Yaani kwenye uwanda mpana wa sanaa kwa kweli hilo hatuwezi kulificha. Zaidi tu tunasema
Hawa wanatugombanisha sana hawa.
tunabaki tu kwenye uongozi kusimamia hiyo vizuri kwa ajili ya kuendelea kulinda kile ambacho mnakifanya.
Okay.
Kwa sababu hilo jambo hilo kweli unajua umenikumbusha mbali kwa 2020 na ngapi, 22 tulikuwa tuna shoot movie moja na bwana mmoja. Na sasa hivi yuko Dar. Yule bwana tumeingia location ya kwanza, location ya pili, akawa ametoka na kasi wake sasa, na huyo mwalimu akatoka na kasi, afu mwisho siku anatuuliza huyu mtu yuko wapi? Umeona? Kwa hiyo kuja kufuatilia tukagundua kuwa huyu mtu bana yuko naye ndani. Kwa ile kazi, yani kazi ile ikawa imefanyaje? Ikawa imeishia hapo tayari, ile imani ikawa imeisha. Umeona hicho kitu?
Najua.
Kwa changamoto kama hizo zipo bado, zipo.
Anacheka. Hizo zipo zinaharibu sana vikundi. Leo unashangaa bwana Dula amekuja kamrembo fulani anania, alafu anakuja kusikia ndugu yako.
Zinaharibu sana.
Sawa, basi sisi tuwashukuru sana.
Ndio.
Wakati mwingine mtakuja hapa mtatuambia zaidi na zaidi, na tutatafuta pia vipaji, na hakika Mwanza vipo vingi, kanda ya Ziwa vipo vingi, watakuja kuwajoin waweze kufanya vizuri sana.
Sawa.
Ni sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Mpo Kirumba sehemu gani?
Tupo Kirumba Magomeni.
Kirumba Magomeni.
Ndio, lakini eneo letu la makutano kwenye swala la mazoezi huwa tunakutana pale Kirumba Primary.
Kirumba Primary.
Ya, ndio tunakutana hapo hapo.
Pale kila siku napita pale. Karibu na polisi.
Basi tupo hapo, lakini mara nyingi tunakutana Jumapili kwa ajili ya mazingira ya watoto pale shule.
Okay.
Changamoto ukisema siku zingine hizi changamoto inakuwa ni nyingi.
Sawa.
Labda cha mwisho labda nikumbushe mawasiliano, unaweza ukatafuta namba hii kwa huku ikawa kwa wakati haipo.
Okay. Stadia.
Naam, namba ni 06 12 28 59 60.
Nirudie tena.
06 12 28 59 60.
Okay.
Naam, hiyo namba tunapatikana muda wote.
Haya, mwatafute mkaigize, maanake leo kesho, kesho kutwa ni moja kati ya viwanda ama sekta ambazo zimebadilisha maisha ya vijana wengi tu hapa nchini Tanzania. Wakati nilikuwa naonea wivu sana, tuna maisha mazuri sana lakini kupitia hapo waigiza. Na mimi nafurahi sana siku nyingine nikija kuona kwamba hicho kitu ambayo mnatengeneza nyie na wengine ambao wanakuja wanafikia kiwango kama hicho. Sawa, basi tunashukuru sana mtazamaji, tulikuwa na wageni wetu hapa, lakini tukiongelea sekta ya filamu ambayo inafanya vizuri licha ya changamoto za hapa na pale, lakini hawa wamejitokeza, wamekupatia mawasiliano, wapigie simu. Kama utawapata basi tuambie na sisi tuweze kuunganisha nao ili mwisho wa siku uweze kubadilisha maisha yako. Tupate ujumbe mfupi na tutakaporejea tutakuwa na mjadala wetu mwingine wa mwisho.
Ukitazama uendako utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia. Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia, na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni, na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Kipindi chetu cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini tunapata kufahamu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu.
Kwamba unavyochafua mazingira, unavyotupa taka ovyo, unaenda kutoa athari kwa kiumbe kingine ambacho kile kiumbe kingine kina umuhimu pia kwako wewe.
Taka za kielektroniki, tukisikia taka za kielektroniki, nini ambacho tunaweza tukajifunza au tukaelewa, tunaelewa nini?
Na yoyote pia atakayotupa hapa taka basi yani achukuliwe hatua kali ya kisheria.
Wale watu ambao wanajenga aidha juu ya mlima au pembeni kabisa ya mlima, sheria katika upande huu ya mazingira iko vipi?
Elektroniki nyingi sana, simu zetu, kompyuta na vifaa vingi vya elektroniki bado vina mercury.
Kwa hiyo hayo ndio maji taka, yale ambayo yanatokana na matumizi yaliyokwisha fanyika kwenye shughuli za kibinadamu.
Na hata pia watu wazima wapo ambao hawaelewi nini maana ya taka.
Namna gani mnaona jinsi ya kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itachakata hayo maji kuyarejesha katika mazingira ambayo yanaweza kutumika tena katika jamii?
Kifaa chochote cha umeme au cha kielektroniki kikishaisha muda wake, basi kinakuwa ni taka ya kielektroniki.
Kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo kwanza yanaharibu mazingira, lakini yanaharibu afya za watumiaji.
Sasa hivi bahari inapoanza kuongezeka kina na kuanza kurudi kule ilikotoka, uharibifu unakuwa ni mkubwa.
Ndiyo, ni mazingira. Usikose kutazama kipindi cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho utapata fursa ya kutazama kupitia hapa hapa Star TV.
Tumeanza weekend kwa kidogo kuweza tofauti na siku zingine, kwa hiyo tunajiandaa pia kwa weekend. Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tupo na wageni wetu mbalimbali na tumemaliza kwenye kiwanda kikubwa cha filamu, na sasa kwenye uokaji wa keki tupo na mgeni wetu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Ndugu yangu hapa anapenda sana keki, ukimuuliza keki anapenda sana. Tarehe 3 mpaka 7 utakuwa naye.
Nitajitahidi sana. Kunini? Wewe mwenyewe pia unakula hizo keki unazozitengeneza?
Ndio.
Na unazipenda?
Sana.
Sababu kuna sehemu unaweza ukaenda huyu anayetengeneza yeye hatumii hicho kitu ambacho
Wewe vipi?
Au ndo mganga ajigangi?
Hapana.
Lakini si huwa mna
Tunakula, sema mtu mpaka afikie sehemu asile keki, labda kwa sababu anatengeneza sana.
Okay.
Sababu keki ina utamu sana. Ile inakuwa inamkifu.
Okay.
So kwamba ndio maana inapelekea kuna muda unakuta hatumii sana.
Ah, okay.
Na ni kweli mtu ukiwa unapika, mara nyingi huwa wanasema ukipika chakula wewe mwenyewe hauwezi kukila.
Ndiyo, huwezi kukila.
Mimi mbona huwa nakula?
Ndiyo.
Au mimi sio mpishi?
Sasa keki ni tofauti na chakula.
Wewe sio mpishi wewe. Wewe ni mvurugaji.
Au mimi nachemsha tu.
Tunaomba kufahamu jina lako ni nani na unafanya nini?
Kwa majina naitwa Mkami Ihande Mark.
Mkami Iandemark.
Ndiyo.
Okay. Unajishughulisha na nini?
Mi najishughulisha na masuala ya keki.
Okay.
Ndiyo.
Jina lako la kimjini mjini sasa la kutafutia mkate maarufu Maya Keki.
Maya keki.
Mimi nitakuita hilo, nitakuita hilo hilo Maya Keki.
Maya keki. Sawa.
Ulianzaje anzaje, tuambie kwa ufupi, ulianzaje anzaje hili jambo? Ulikuwa unapenda tu kujipikilisha tu au ulikuwa unapenda tu kuona kwenye vipindi au kuona mama akipika pale na wewe ukapenda? Kwa sababu kwenye familia mnaweza mkawa 10 lakini anayependa kupika pika kama mmoja tu au wawili.
Ndiyo, ni mmoja. Mimi katika familia yetu, swala la kupika ni kitu ambacho nakipenda toka nikiwa mdogo.
Abdalla anapenda sana kupika, ndio. Okay.
Nilianza kidogo kidogo nikawa nimejifunza kutengeneza keki, yani bites bites, biskuti.
Ah, kuna wakati nilikuwa napenda keki eh.
Alafu ndo ikafikia sehemu nikawa nawiwa kutengeneza keki.
Okay.
Lakini ilikuwa ngumu kwa kipindi hicho kupata zile recipe, nimesumbuka sana.
Mm.
Naambiwa fanya hivi, fanya hivi, najikuta naharibu.
Okay.
Fanya hivi, fanya hivi, lakini kwa sababu ni kitu nilichokuwa nakipenda, sikukata tamaa.
Mm.
Nimeenda kuhangaika, nimeendelea kuhangaika, mwisho wa siku nikakutana na beka, yani mwalimu sasa. Nikawa nimeongea naye, nikamlipa, akasema sawa nitakufundisha. Ndo akanifundisha kwa sababu nilikuwa ni kitu nakipenda, nikafanya juhudi, nikajikuta najua na nafurahia.
Okay. Una miaka kama mingapi hivi toka uanze kutengeneza hizi keki? Na sasa hivi unatengeneza keki za yani za kuuza zile za nani za ushindani.
Ndiyo za kuuza.
Una muda gani ukifanya hicho kitu?
Sasa hivi ni kama miezi 4.
Miezi 4.
Ndiyo.
Sawa, umeona nini hapa kwenye miezi 4?
Mimi kwa kweli nimefurahia kwa sababu ni biashara ambayo inatoka.
Okay.
Muhimu kama unatengeneza keki nzuri na inapendwa kwa sababu mteja mmoja akikuchangia wewe umetengeneza keki nzuri atakuletea na mteja mwingine.
Mm. Ndio. Okay. Mm.
Hii miezi 4 mpaka anawiwa kufika pia hapa ni kitu kinachotembea sana na kinalipa.
Ndio. Okay.
Ndiyo.
Na ni kwa nini kwanza umesema ulikuwa unapenda sana kupika.
Okay.
Ndiyo.
Kwa nini hujawa mama ntilie ukaenda kupika keki?
Yani swala la kupika, kuna kupika kwa aina nyingi. Kuna kupika bites na chakula.
Ah, okay.
Okay.
Yani mimi kitu nilikuwa napenda kutengeneza bites kwa sababu chakula kila mwanamke anajua kupika.
Ah, okay.
Okay.
Ah.
Lakini bites ni watu wachache sana na sio kila mtu anapenda.
Na soko linapatikana liko vizuri la keki.
Ndiyo.
Soko liko vizuri la keki.
Soko la keki liko vizuri ukiwa unajua.
Okay. Na wewe unajua.
Ndiyo, najua na ndio maana nikafika hapa.
Na ni kitu gani ndani ya hii miezi 4 umeona kitu gani ambacho kinawafanya watu wapende vitu ambavyo unavitengeneza hizo keki?
Kwanza kabisa kitu kilichonifanya niwe beka yani mpaka nianze kuuza.
Ndio.
Mwanzoni nilikuwa si yani naona kweli naweza nina hofu.
Okay.
Okay.
Nimeanza kutengeneza keki yani kama vile familia hivi na sherehe ya kwangu sasa, yani ya mwanangu.
Mm.
Wale walokuja pale, mbona mamaye unajua?
Mm.
Mbona hivyo? Mbona hivyo Maya unajua? Nikajikuta wakawa wananipa oda. Akinipa mtu mmoja oda wakaenda huko wakatengeneza labda birthday na nini, wanajikuta wananiletea mtu mwingine, mtu mwingine.
Mm.
Mpaka hivyo nimejikuta mpaka nasambaza shuleni, unakuta kuna zile TYCS, sherehe za kidini wanakuta napata mara moja moja kwa sababu sijakaa muda mrefu.
Okay. Ya sherehe za kidini hizo. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Lakini kila mtu anayeonja labda keki nayotengeneza anajikuta anapata mteja mwingine.
Okay.
Ndio kitu kinachonifanya
Upo mitandao, yani unatumia mitandao pia kujitangaza kwa ajili ya kupata wateja wapya?
kwa sasa hivi niko na TikTok. Kwa sababu sijali nikipata keki nikatengeneza huwa naweka TikTok.
Okay. Okay. Na mapokeo yanakuwaje, watu wanazipokeaje?
Ndiyo. Kwa TikTok matokeo labda wana like hivyo, kuna wawili washai kunitafuta tufundishe hivyo.
Okay. Ndio. Kwa hiyo hata mtu akitaka kujifunza sasa hivi unaweza ukamfundisha pia.
Ndiyo namfundisha.
Bure.
Okay.
Hapana.
Lazima iwepo nani mtoto.
Lazima keki ni gharama.
Okay, kwenye hii miezi 4 ambayo umefanya hii kazi, licha ya mafanikio ambayo umeanza kuyaona, kuna changamoto gani ambazo umekumbana nazo?
Ndiyo. Ndiyo. Changamoto ni vile mtu anakupigia simu, nitengenezee keki, labda kabla hajalipa hela.
Okay.
Unajikuta unatengeneza keki, ukimaliza akija akaiona mfano muda huo, mbona keki labda ndogo, wakati keki ni gharama.
Ah, okay.
Anataka yani kabla hajakupa hela, ni vyema labda mabeka wenzangu upokee hata advance ndo utengeneze.
Okay. Ndio.
Changamoto zipo japo sio nyingi.
Okay.
Sawa. Na unajiona wapi ndani ya miaka 2 sasa? Sasa hivi una miezi 4.
Miezi minne. Najiona mbali.
Walau tuangalie kwanza ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja unajiona utakuwa wapi?
Mbali sana. Na mwaka mmoja nikirudi hapa, kwa sababu kuna kumbukumbu, nitakuwa mbali sana.
Mm.
Okay.
Kwa sababu naona kama nafanya kile kitu nachokipenda na ndio maana naweka juhudi nyingi sana.
Okay. Mm. Kwa hiyo unamhakikishia mtazamaji kwamba unaweza ukawekeza kwenye keki tu na maisha ukajipata kabisa kimaisha kwa kupitia kwenye keki tu.
Kabisa. Ndiyo, namuaminisha hivyo.
Kwenye TikTok unapatikana kwa jina gani?
Mkami Juspa.
Mkami Juspa.
Ndiyo.
Na unaitumia vizuri TikTok, Instagram mbona upo huko?
Sijui, labda si mtu wa mitandao bado.
Yeah, uje uingie pia Instagram.
Sija.
Instagram naona wengi wanatumia kwa ajili ya kupata masoko kwa sababu Instagram.
Nitatafuta mtu mtaalamu zaidi niweze kunini.
Okay. Sawa. Kuna maonesho ya keki ambayo yatafanyika tarehe 5 mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 7 mwezi wa 9, yatafanyika pale Gandhi Hall kwa siku 5. Wewe unaona itakusaidia chochote kile kwenye career yako?
Ndiyo, kwa sababu tutapata fursa ya kuleta keki, maana kutakuwa na beka mbalimbali.
Ndio.
Itanisaidia, cha kwanza nitajifunza zaidi. Nitaendelea kujifunza zaidi kwa sababu tutakuwa na mabeka wengi.
Ndio.
Japo najua kutengeneza keki, kuna vitu pengine naweza nikakutana navyo vigeni, itanifanya niwe experience zaidi.
Okay. Okay.
Haya, jambo nyingine itanifanya nipate wateja kwa sababu nitakuwa kila mtu atakachokula amefika kwenye meza yangu, akapenda keki yangu, nitajikuta natengeneza mteja mpya.
Okay. Mm. Okay. Ndio.
Ndiyo. Yeah.
Okay. Na kuna kitu kimoja ambacho umekisema, kwa sababu pia watakaotoa mafunzo, kuna watu watakuja kutoa mafunzo pale, kuna watu wa SIDO, shirika la viwanda vidogo vidogo, watakuja kuwapatia mafunzo lakini vile vile kuna watu wa TBS, mambo ya ubora pamoja pia na usalama wa chakula na mambo kama, lakini pia kuna watu wa VETA na pia watu wa BRELA watakuja pale kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira ya kimasoko na kujibrandi zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulishawahi kupokea mafunzo aina yoyote yale ya kutengeneza keki?
Mafunzo. Ndiyo, nimepokea na ndio maana nikaanza.
Okay. Ni mtandaoni au physical, labda umeenda kwa mwalimu labda amekufundisha?
Nimeenda kwa mwalimu hivyo ndo akanifundisha. Ila hivyo unavyosema SIDO nini bado, na ndio maana tukawiwa ili tufike, tuendelee kusimama kwenye ule, yani bila tuchukulie wakiwepo hao, si lazima watatufundisha, watatuelekeza jinsi biashara inavyoenda, kwa sababu tayari nishakwambia bado mimi ni mchanga, watanikuza.
Okay. Yes, sahihi kabisa. Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Ndiyo.
Unawezaje kubalance muda wako kufanya shughuli zako za kujiingizia kipato, lakini pia kufanya shughuli zako za malezi? Nimesikia unaitwa Mama Maya hapa.
Ndiyo, namshukuru Mungu kwa sababu sehemu nafanyia kazi ni nyumbani.
Okay.
Ah, okay.
Home baker, eh?
Ni nyumbani. Kwa nafanyia nyumbani hapo kwa sababu tuna mdada na mdogo wangu ananisaidia.
Okay.
Tuchukulie nikipata oda, unakuta pengine nabaki keki nyingi naziweka. Mtu anavyopiga simu na natengeneza haraka na
Watoto wanapenda sana keki. Akusumbui, mama nionjeshe, au bado ni mdogo?
nimeshazikifu.
Manake tarehe 3 mpaka 7 watoto watakuwa likizo na watakuja wengi sana.
Wameshakula mpaka wakachoka.
Watoto wanapenda sana keki.
Ndiyo.
Unawaambiaje sasa, kwa sababu hakuna kiingilio pia cha watazamaji au wananzengo au wananchi wanaokuja kushuhudia maonyesho hayo. Unawaambia nini?
Nawaambia wazazi wawalete watoto kwa wingi sana, wasiwabanie kwa sababu ni kweli watoto wanapenda keki.
Ndio. Mm.
Wawalete, wafurahie na kujifunza pia.
Hivi keki ya chini kabisa, bei ya chini ni shilingi ngapi?
Ndiyo, 15,000.
We, yaani hiyo ndio ya bei ya chini.
15,000, 10,000 ndogo sana.
Yani kweli.
Sasa ya kula tu mimi
Wewe
Ndiyo.
au kwenye, lakini kwenye sherehe huwa wanapenda yani, kuna ile ya bei chini naweza nikala tu mwenyewe ndani,
sina pamba.
Ndiyo.
ila kwenye sherehe kwa mfano una kasherehe chako, bei ya chini ya keki ya at least harusi.
Sherehe kama ipi sasa kwa sababu kuna harusi? Kwa bei ya chini 500,000.
Ah!
Naulizia au kwa vile unakaribia kuoa, ni huyu mteja wako namba moja huyu.
Hapana, 500,000.
Nani
Anakaribia kuoa huyo.
Alafu si unajua keki
anakaribia kuoa? Mimi eh?
Keki atakutengeneza.
kwenye harusi kuna mtu anakuja, mi nataka keki labda sita, tano. Tunajua kuna wanatofautiana pia mtu
Okay.
Yes, ndio eh.
uwezo. Kwa hiyo ni bargain kwamba tunakaa tunaona hii keki anayotaka ina ukubwa huu, kwa sababu kila keki yani kuna vipimo.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo tunajikuta tutapata nini ile average ya.
Okay.
Huwa unapata wateja hawa kwenye harusi wanaotaka keki za aina hiyo?
Hapana, kwa sasa hivi bado sijaanza kupata.
Okay. Okay.
Sawa, sasa mtazamaji bila shaka ni vyema akajua anakupata kwa njia gani, labda kwenye TikTok, lakini pia kwa mawasiliano kama upo tayari kuweza kumpatia. Mtazamaji ni Maya, yeye yupo ana miezi 4 kwenye game la keki, lakini anatuhakikishia mimi na Abdalla kwamba vitu vyake ni konki. Vitu hot hot hot, si ndio?
Ndiyo.
Tulitamani uje navyo hapa na sisi tuvionje na ndugu yangu hapa. Jovin hapa angeondoka na moja kwenda nyumbani.
Wakati mwingine 07 58 34 99 80.
Tupatie mawasiliano. Na mtu anatakiwa ikariri kama Abdalla hapo, najua anaikariri taratibu. Rudia tena namba.
07 58 34 99 80.
Ya, ndo namba yake hiyo. Kwa hiyo ukihitaji labda kufanya naye kazi, lakini pia akupe maelekezo na nini na kila kitu, ndo namba yake hiyo. Kuna msukuma mwenzangu hajaisikia vizuri.
Naweza kurudia 07 58 34 99 80.
Na TikTok.
TikTok ni Mkami Juspa.
La mwisho la kutuambia pengine ambalo unataka mtazamaji alisikie.
Nawapenda na naombeni mnisapoti.
Hiyo nzuri sana. Sikia Jovin eh?
Hivi nikasikia neno moja tu hapo.
Anapenda kupendwa. Maana amekupenda bwana. Sio wewe tu mtazamaji. Sawa. Basi sisi tunakushukuru sana. Na mtazamaji nikufahamishe tu kwamba Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM ni kama tu namna ya kuweza kurejesha kwa jamii, lakini pia kwa namna ambavyo wanashirikiana na jamii katika kumaliza tatizo la ukosefu wa ajira, lakini pia kuisaidia jamii kupiga hatua mbele. Wamedhamini rasmi maonyesho haya ya kipekee kabisa ya keki, wamehalalisha kabisa, ambayo itafanyika kuanzia tarehe 3 mpaka 7 mwezi wa 9, ukumbi wa Gandhi Hall jijini Mwanza. Na pale hakuna kiingilio kwa wote ambao kwa hiyo leta watoto wengi waweze kujifunza, waweze kupata keki, lakini pia njoo na mama, njoo na baba na ndugu jamaa na marafiki kwa wingi, hakuna kiingilio. Gandhi Hall pale ni rahisi sana, mtu akija pale Kemondo, akishukia Kemondo pale ukumbi hapa wa Gandhi Hall anaona. Kwa hiyo karibuni sana, udhamini mkubwa sana wa Star TV na Radio Free Africa na Kiss FM na wadau mbalimbali. Maya, basi sisi tukushukuru sana.
Sawa.
Tutaona siku umejiandaje, lakini siku hiyo manake si mchezo, Bakers amejipanga.
Nimejipanga pia.
Umejipanga, utawashikisha adabu watu siku hiyo. Wanamwambia Abdalla kwamba akija pale ataenjoy kweli pale mezani kwako.
Ndiyo.
Hatoki pale mezani kwako.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Tuhakikishie yaliyomo yamo.
Yamo.
Na yanaonekana.
Kabisa.
Sawa, jina la biashara umesema ni Maya Cakes.
Ndiyo.
Okay, TikTok hivyo hivyo. Umesema
TikTok ni Mkami Juspa.
Mkami Juspa.
Ndiyo.
Okay. Sasa kwenye Instagram ungetengeneza hiyo Maya Cake.
Sawa.
Cakes ili iweze kwenda duniani zaidi. Hiyo inaweza kusaidia pia ili ukaenda duniani zaidi. Sisi tukushukuru sana.
Nashukuru pia.
Umesema unapatikana?
Napatikana Buhongwa sawa ya juu.
Okay, Buhongwa sawa juu. Bila shaka wakazi wa kule ukiwaambia Buhongwa sawa juu anakuelewa zaidi. Ni jijini Mwanza lakini.
Ndiyo. Ndiyo.
Abdalla, kuna la ziada?
So kuna Buhongwa yenye shimo sijui.
Tayari ukisema sawa ya juu anaelewa.
Of course wanafahamu.
Yeah.
Mama bwana eti Buhongwa ya Mwanza. Si ni Mwanza ndio. Mtazamaji, mimi ni Alhabib Abdallah Othman Feruz, asante sana.
Alikuwa anauliza kama anahitaji mawasiliano yako, ameshawapatia. Sawa. Ukihitaji mawasiliano yake ameshawapatia, kwa hiyo jamani msije mkatupigia sisi kutuambia namba ya Maya, amehitaji mwenyewe, si ndio? Sawa, basi kwa niaba ya Jovin, Venita, Abdalla Othman mwenzangu hapa, lakini pia mgeni wetu Maya Cake, tunakushukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asanteni pia.
Hakuna la ziada na tukuombe tu endelee kutazama Star TV kwa vipindi vingi tu vizuri ambavyo vinaendelea. Tukutane Jumatatu mpaka Ijumaa katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI.
Jina langu ni Bernard James BJ.